Watanzania wenzangu, vijana wenzangu, tunaomba katika swala hili la Dira ya Taifa 2550 tuchangie maoni yetu tuweze kujenga taifa letu, maana hili taifa ni letu wote, tunahitaji kulijenga wote.
Hamasisha wananchi wote, hasa akina mama, vijana, kuhakikisha kwamba wanatoa maoni yao ili serikali iweze kuboresha kwa usahihi. Na naahidi katika ofisi yangu, kwa sababu mimi ninahamasisha vijana, mara nyingi nahamasisha vijana kuunda vikundi, akina mama kuunda vikundi. Kwa hiyo kupitia katika ofisi yangu nitajitahidi sana kuhamasisha, kuhakikisha kwamba wanatoa maoni yao ili tuweze kutengenezewa kitu kilicho chema katika miaka 25 ijayo.
Kila mmoja sasa atoe jera yake, mawazo, michango kwa ajili ya kutoka 25 sasa kwenda 50.
Ninachoamini mimi, kila kitu huwa kinaanzia kwenye wazo. Unakuwa na wazo, utalitendea maneno, yale maneno pia yata lead to action na maendeleo na kila kitu kwa ujumla. Kwa hiyo inabidi tuwe huru sisi kama Watanzania, tujaribu kuwa huru kutoa maoni yetu wote kwa ujumla, kwa sababu yale maoni yetu ndio yanabeba ile vision ya taifa kwa ujumla, na haitakiwi hata mtu mmoja ukae ukayachukulia kawaida au ukadharau maoni uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ningetoa ushauri na ningetoa wito kwa wote, tujitahidi tushirikiane. Utakapokuwa na wazo zuri, kuwa huru kujitoa pale unapoulizwa. Let's be free, tutoe tulicho nacho, kwa sababu hicho ndo kinabeba vision ya taifa kwa ujumla, na sisi ni sehemu ya taifa na tuna umuhimu sana kwa taifa. Nguvu yako ya mmoja ni nguvu ya pamoja.